إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وأشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وتركنا في محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. عباد الله، أحباب النبي صلى الله عليه وسلم، أحييكم بتحية الله، تحية يوم يلقونه السلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يسرنا ويشرفنا أن نرحب بضيوفنا الأعزاء وبشيخنا الفاضل الشيخ مسمى باسم نور الدين محمد أحمد المعروف باسم Kishk. نرحبه أجمل ترحيب وبالإخوة الوافدين معه الكرام وبالإخوة الحضور. نسأل الله المولى علي القدير أن يبارك في شيخنا وفي عمره وأن يمتعنا به وأن يجعله ذخرا للإسلام والمسلمين. وفي الختام لا أريد أن أطيل عليكم، نقول لشيخنا وضيوفي والحضور أهلا وسهلا ومرحبا بكم وبالوفود الذين قدموا معه من بلادك الحبيب تنزانيا في مسجدنا مسجد القبلة. نقول له أفيدنا بما أفادكم الله. تفضل مشكورا مأجورا، جزاكم الله خيرا. أحيل ميكروفوني إلى شيخ الآن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة، تحية مباركة طيبة من عند الله، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi ulah na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiwa bado tunaendelea na da'wa zetu katika nchi hii ya Burundi na katika jiji hili la Bujumbura, na leo tuko tena pale pale katika eneo ambalo ni maarufu duniani kote, Buyenzi wa maadraka ma Buyenzi. Tuko leo barabara ya 24, Masjid Qibla. Na kwa kuwa kwa upande wa Bujumbura tumebakisha kesho tu Alhamis, insha Arrahman alladhi allama alquran, alfajr ya Ijumaa hii ya tarehe 24, Allah akipenda tunatarajia kutoa khutba Muyinga katika ule msikiti mkuu Masjidu Jabal Nur. Darsa yangu ya leo na muhadhara wangu wa leo, awali yoyote ninaomba sana kwenu muniazime masikio ya moyo kabla ya masikio ya kichwa, kwani leo anwani ya muhadhara wetu, anwani ya darsa yetu, kichwa chake cha habari kinatuambia haulai humul ladhina satabyaddu wujuhuhum yawma alqiyamah, hawa ndio ambao nyuso zao zitanawiri, zitang'aa, zitashine siku ya Kiyama. Tutaishi na wale watu ambao siku ya Kiyama nyuso zao zitanawiri, nyuso zao zitang'aa, nyuso zao zitameremeta kwa furaha, kwa ushindi na kwa saada. Na moja kwa moja twende katika Qur'ani tukufu, katika sura ya 3, Suratu Ali Imran, aya nambari 106. Allah jalla fi ulah katika aya hii anathibitisha ya kuwa wako watu ambao nyuso zao, sura zao zitanawiri siku ya Kiyama, zitang'aa siku ya Kiyama, zitashaini siku ya Kiyama, zitameremeta siku ya Kiyama. Allahumma ij'alna minhum. Na pia ametuthibitishia ya kuwa kuna watu sura zao, nyuso zao zitapauka, zitakuwa kama kipande cha kiza totoro cha usiku, zitakuwa nyeusi kweli kweli kwa sababu ya ishara iliyo mbaya. Allah atuepushe tusiwe kama hao. Allah anasema katika aya hii iliyo maarufu, yauma tabyaddu wujuhu wa taswaddu wujuh. Tazameni Allah alivyo balance mambo, alivyoyafanya mambo kuwa ni kama pacha fulani. Yauma tabyaddu wujuhu wa taswaddu wujuh, siku hiyo ya Kiyama kuna nyuso zitang'aa, nyuso zitanawiri, nyuso zitameremeta, na kuna nyuso zitakuwa nyeusi pangu pakavutia mchuzi. Kisha Allah akasema, fa amma alladhina swaddat wujuhuhum, fa amma alladhina swaddat wujuhuhum akafartum ba'da imanikum fadhuqul adhaba bima kuntum takfurun. Yawma tabyaddu wujuhun, siku hiyo ya Kiyama. Yauma tabyaddu wujuhun, siku hiyo ya Kiyama kuna nyuso zitang'aa, kuna nyuso zitanawiri, kuna nyuso zitameremeta. Wataswaddu wujuh, na kuna nyuso zitapigwa na haya na aibu, na kuna nyuso zitapigwa na uweusi wa kiza totoro, na kuna nyuso zitakuwa pangu pakavutia mchuzi, na kuna nyuso zitakuwa zinakosa furaha, zitakosa raha, zitakosa saada. Kisha Allah akasema, fa amma alladhina Swaddat wujuhuhum, ama wale ambao nyuso zao zitakuwa nyeusi, zitakuwa kama kiza totoro, zitakuwa pangu pakavutia mchuzi, zitakosa raha, zitakosa furaha, zitakosa saada. Akafartum ba'da imanikum, je, mmekufuru baada ya kuamini kwenu? Fadhuqul adhaba bima kuntum takfurun, basi onjeni adhabu kutokana na yale ambayo mliyokuwa mkiyakanusha, kuyapinga na kuyakufuru. Jaa fi tafsiri al-Imam al-Baghawi rahimahullahu ta'ala, imekuja katika tafsiri al-Imam al-Baghawi, rahma za Allah ziwe juu yake, katika tafsiri ya suratu Ali Imran, katika tafsiri ya aya nambari 106. Wajaa kadhalika fi tafsiri al-Hafidhi Ibn Kathir, na vile vile imekuja katika tafsiri ya al-Hafidh Ibn Kathir rahimahumullahu ta'ala jamia, an Sa'id ibn Jubair an Ibn Abbas radiyallahu anhuma, kutoka kwa Sa'id mwana wa Jubair kutokana na Abdullah ibn Abbas, habru au hibru, habru hadhihi al-umma, kigogo katika ummatu Muhammad, msomi katika ummatu Muhammad, Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, annahu qal, ya kwamba Abdullah ibn Abbas kama mtu ambaye ni bingwa katika masala ya tafsir, alipozaliwa Abdullah ibn Abbas, ambapo yeye na Bwana Mtume Muhammad ni watoto wa am, abnau umuma, baba zao ndi ndugu. Baba wa Mtume anaitwa Abdullah ibn Abdul Muttalib, na baba wa Abdullah ibn Abbas anaitwa Al-Abbas ibn Abdul Muttalib. Alipozaliwa Abdullah ibn Abbas, mama yake amemchukua siku hiyo hiyo na kumfunika funika na kitambaa, akaenda kumkabidhi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akamwambia Rasulullah, huyo hapa katoto changu nimejifungua salama. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akachukua kitu kitamu, akachukua kama vile tende, akatia mate zake, kisha akamwekea katika mdomo wake, kisha akamwombea dua, akamwambia Allahumma faqihhu fi ddin, e Allah, nakuomba ufungue ufahamu wake katika din, waallimhu ta'wila watafasir, mfundishe ta'wil na tafsiri mbalimbali katika kutafsiri Qur'an. Allah mpe ilmu ya tafsiri. Bwana Mtume anamwombea akiwa angali ndo siku zake za awali kuzaliwa. Abdullah ibn Abbas kama mwana wa chuoni, kama alim, kama fundi katika mafundi, bingwa katika mabingwa, kigogo katika vigogo, ananukuu al-Imamu al-Baghawi na ananukuu al-Imamu Al-Hafidh Ibn Kathir katika tafsiri yake Tafsiru al-Qur'an al-Azim, juzuu ya 4, tafsiri ya suratu Ali Imran aya nambari 106. Wanasema wanawachuoni hawa wa sira na wanawachuoni hawa wa tafsir ya kwamba Abdullah ibn Abbas ametafsiri aya hii, yauma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Akasema Abdullah ibn Abbas, ay tabyaddu wujuhu ahli sunnati wal jamaa wa taswaddu wujuhu ahli albid'ati wal furqa. Nyuso zitakazonawiri siku hiyo ya Kiyama Nyuso zitakazong'aa siku hiyo ya Kiyama, nyuso zitakazomeremeta siku hiyo ya Kiyama ni nyuso za ahlu sunna wal jamaa, yani wale waliofata wakashikamana na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na wakakusanyika juu yake. Wataswaddu wujuhu ahli albid'ati walfurqa, na zitapatwa na uweusi wa hali ya juu, zitakosa nuru, zitapauka. Ndio maana nasema ni pangu pakavutia mchuzi. Nyuso za watu wa bid'a na watu wa furqa, watu wenye kuzua katika dini na watu wenye kuleta furqa na kugawa baina ya wana wa dini. Hawa ndio ambao nyuso zao zitang'aa na kushaini siku ya Kiyama. Ni kila aliyeshikamana akakamata akafuata akafanyia kazi sunna za nani? Za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na wale waliokataa sunna, kazi yao ni kuzua, kazi yao ni kuzusha, kazi yao ni kuleta mambo katika dini ambayo Mtume hakuyafanya. Ma anzala Allahu biha min sultan, na Allah hakuyateremsha katika kitabu chake. Hao wanaitwa watu wa bid'a, na watu wa bid'a nyuso zao siku ya Kiyama zitakuwa nyeusi kama kiza totoro, zitapauka, zitakuwa hohe hahe, zitapigwa na haya na aibu, zitakosa furaha, zitakosa raha, zitakuwa pangu pakavutia mchuzi. Faman hum ahlu sunnati wal jamaa? Ni nani sasa hao ahlu sunna wal jamaa? Kutokana na muda baina ya maghrib na isha, nisingelipenda kuleta aqwali nyingi za maulama, bali nitakuleteni aqwali chache katika kuthibitisha ni akina nani hao wanaoitwa ahlu sunna wal jamaa, watu wa sunna na watu wa jamaa waliokusanyika juu ya sunna. Al-allamatu Al-Sheikh Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Baz rahimahullah alipoulizwa ni akina nani ahlu sunna wal jamaa, akasema ahlu sunna hum ashabu sunnati wal jamaa. Ahlu sunna ni wale walioshika sunna za Mtume Muhammad, ni wale wenye kufuata sunna za Mtume Muhammad, ni wale waliokamata sunna za Bwana Mtume Muhammad, ni wale wenye kufanyia kazi sunna za Bwana Mtume Muhammad na wakakusanyika juu yake. Akasema humul ladhina ya'maluna bikitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wasallam. Ahlu sunna wal jamaa anasema ni wale wanaofanyia kazi Qur'an, kitabu cha Allah kwanza, pili na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha akasema wayatamassakuna biha, wayatamassakuna biha, na wameshikamana nayo, wakakamata kitabu cha Allah na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wayad'una ilaiha, na wanalingania katika Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad. Taarifu ya al-Allama Sheikh Abdul Aziz ibn Abdullah ibn Baz rahimahullah, ahlu sunna anasema ni wale wanaofanyia kazi kitabu cha Allah Qur'ani, na ni wale wanaofanyia kazi sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na ni wale walioshikamana nazo na wakazilingania. Tega sikio, ukiishika Qur'an Ukaishika sunna, ukakamatana nazo, ukazifanyia kazi, ukazilingania, wewe ni nani? Ni katika watu wa sunna. Hayo kayasema al-Allama Abdul Aziz Ibn Baz rahimahullah. Al-Lajna ad-Daima lilbuhuth al-ilmiyati wal-ifta, lile baraza kuu la maulama wa al-Haramain ash-Sharifain, ambapo wakati huo katika uhai wa Ibn Baz yeye ndio alikuwa mwenyekiti wake. Katika fatawa yao juzuu ya pili kurasa 156 wanasema ahlus sunna humu alladhina kanu ala mithli ma kana alayhi Muhammad ibn Abdillah wa ashabuhu ridwanullahi alayhim ajma'in. Wanasema watu wa sunna ni wale ambao wapo kama alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na masahaba zake kwa ujumla. Nenda kachunguze tabia za Mtume, mwenendo wa Mtume, njia za Mtume, manhaji ya Mtume na masahaba zake, kisha ukiiga ukafuata ukashikamana nazo, wewe ni katika watu wa sunna. Lakini ukisema wewe ni mtu wa sunna alafu kuna njia kadhaa wa kadhaa za Mtume Muhammad na za masahaba zinakushinda, bado wewe hujawa mtu wa sunna. Au kama alivyosema Ibn Taymiyyah, unaweza ukawa una eneo sunna na eneo lingine huna sunna. Al-Sheikh Al-Allama Al-Usuli Muhammad Ibn Salih Al-Uthaymin rahimahullah, naye alipoulizwa ni akina nani ahlu sunna, akasema humu alladhina tamassaku bisunna, ni wale waliokamatana wakashikamana na sunna za Mtume Muhammad, wajtamau alaiha, na wakakusanyika juu yake, walam yaltafitu ila siwaha, kisha hawakugeukia chochote ambacho sio sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Imenukuliwa kwa Sheikh Al-Allama Sheikh Al-Islam Ibn Taymiyyah Ahmad Ibn Abd Al-Halim rahimahullah, wa rahima Allahu jamia ulamaina al-ajilla, katika kitabu cha Minhaju Sunna juzuu ya pili ukurasa 221, alipoulizwa katika taarif na taarifat mbalimbali alizonazo kuhusiana na sunna na ni nani watu wa sunna, akasema kullu man laysa birafidiyin huwa min ahli sunna, kila ambaye siyo rafidhi, yani siyo mshia, huyo ndo mtu wa sunna. Maneno haya anayasema nani? Sheikhul Islam Ibnu Taymiyyah. Wengine wasema Taymiyyah, ili mradi tusigombane na majina ya watu, kila mtu anatamka kwa namna yake. Katazame katika Minhaju Sunna ukurasa 221, kila ambaye sio rafidhi huyo ndiye katika ahlu sunna wal jamaa. Kwa haraka haraka, fama hiya sunna, kwani sunna ni nini? Wacha leo tutoe mwangaza kidogo ili watu wa Buyenzi muweze kuelewa zaidi na zaidi. Ninaamini mnaelewa, mashekhe zenu wanafanya kazi, lakini nataka muelewe zaidi na zaidi. Katika lugha, na shekhe letu hapa ni shekhe wa lugha, atanisaidia. Wanawachuoni wa lugha, ama sio shekhe? Wanawachuoni wa lugha wanasema as-sunnatu lughatan at-tariqa, sunna kilugha ni njia. Wakasema sawaan kanat mahmudatan am madhmuma, iwe njia nzuri au njia mbaya, kilugha inaitwa sunna. Sawaan kanat hasanatan am sayyi'a, iwe ni nzuri au mbaya. Sunna njia, njia nzuri, njia mbaya, kilugha ni inaitwa hiyo hiyo ni sunna. Kama vile funga, kilugha kujizuia. Unaweza kujizuia kuongea, unaweza kujizuia usitoke nje, unaweza kujizuia kutokula, unaweza kujizuia, lakini ukija katika sheria, funga kilugha ni kujizuia na kula na kunywa na jimai na vyote vinavyoharibu.
Vinavyoharibu saumu. Kwa mimi nazungumza lugha kwanza. Usishangae nikisema sunna kilugha ni njia, iwe njia nzuri au mbaya, usishangae. Hayo wameyasema wanawachuoni. Kwa hiyo wewe tulia, usikilize nachokusudia. Wakasema ikiwa sunna kilugha maana yake ni njia, hebu tuambieni sunna kisheria ni nini? Sababu Allah anathibitisha kuwa sunna kilugha ni njia. Katika Suratul Isra imekuja sunnata man qad arsalna min qablika min rusulina, ni njia ya wale tuliokwisha watuma kabla yako miongoni mwa mitume wetu, mitume yetu. Allah hapa anathibitisha neno la sunna kilugha maana yake ni njia. Mtume amesema katika hadithi, man sanna fil islami sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha, mwenye kupita katika njia katika Uislamu, njia hiyo ikawa ni njia nzuri, atapata malipo yake na malipo ya wale watakao yafanyia kazi. Tuje sasa sunna kisheria. Sunna kisheria, watu wa hadithi wanasema as-sunnatu inda almuhaddithin, sunna mbele ya maulama wa hadithi wanasema hiya aqwalu nabii sallallahu alayhi wasallam, ni aqwali, kauli mbalimbali za Bwana Mtume Muhammad, ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad, wa af'alu nabii, na vitendo vya Bwana Mtume Muhammad, wa taqriratu nabii, na yale ambayo yamefanywa mbele yake na akayapitisha, akayaridhia, akayakubali Bwana Mtume Muhammad, wa sifatuhu al-khilqiyya wal-khuluqiyya, na zile sifa na wasifu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sifa zake za kimaumbile na tabia zake. Hiyo ndio sunna kwa wanawachuoni wa hadithi. Tuko pamoja Waislamu? Ukija kwa wanawachuoni wa usul, wao wanasema sunnatu hiya ma nuqila ani nabii sallallahu alayhi wasallam, ni kila ambacho kimenukuliwa, kimepokelewa, kimetoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wakasema min aqwalin, kutokana na aqwali mbalimbali za Bwana Mtume Muhammad, wa af'alin, na vitendo mbalimbali vya Bwana Mtume Muhammad, wa taqriratin, na taqrirati mbalimbali za Bwana Mtume Muhammad, allati yustadallu biha ala alahkami alshar'iyya, ambazo wa maulama wanazitumia dalili kwazo kwa hukumu mbalimbali za kisheria. Ukija kwa watu wa fiqhi, wao wanasema sunna ni kila ambacho si fardhi, na baadhi wakasema ma yuthabu fa'iluhu wala yuaqabu tarikuhu, sunna ni kila ambacho atakayekifanya atapewa thawabu na atakayekiacha hatoandikiwa dhambi. Watu wa fiqhi wana taarifati mbalimbali kuhusiana na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kilugha tumesema sunna ni nini? Kwa maana hiyo, kiufupi, tukiamua kujumuisha akwali zote za maulama kisheria, sunna manake ni njia ya Bwana Mtume Muhammad, mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad, manhaji ya Bwana Mtume Muhammad, nahji ya Bwana Mtume Muhammad, ni athari za Bwana Mtume Muhammad, ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad, ni vitendo ya Bwana Mtume Muhammad, ni takrirati za Bwana Mtume Muhammad, ni sifa za Bwana Mtume Muhammad, ni akhlaqi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ni wajib juu ya Waislamu wote wazifuate na washikamane nazo. Na sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam haziwahusu watu maalum, kusema kwamba sunna wanaruhusiwa hawa na hawa hawaruhusiwi. La wallah, si kampuni ya mtu, si shirika la mtu, si ofisi ya mtu, si haki ya mtu, si hati miliki ya mtu. Ni wajibu wa kila Muislamu afate Qur'ani na mafundisho sahihi ya Bwana Mtume Muhammad. Ni wajibu wa kila Muislamu afuate, afanyie kazi, ashikamane na alinganie juu ya Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad. Ni wajibu wa kila mtu na sio mtu maalum. Ukifuata utafuata kwa maslahi yako mwenyewe. Miongoni mwa zawadi utakazopewa siku ya Kiyama, sura yako itafanyaje? Uso wako utafanyaje? Utanawiri, utang'aa, utashaini, utameremeta, utakuwa una saada, una furaha. Kule kwetu Dar es Salaam, jiji la gharama, vijana wanasema kwamba zitakutoa kimasomaso. Ndio maana ya uso wako kung'aa. Haiwezekani uso wako ukang'aa alafu usitoke kimasomaso, usitoboe. Lugha ya vijana wa mjini, kutoboa. Unajua maana kutoboa nini maana yake? Yani unatoboa, unafanikiwa. Ndio maana ya kutoboa jamani, eh? Sasa sikilizeni ndugu zangu, sikilizeni vizuri sana. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kinaga ubaga, wazi wazi, dhahiri shahiri. Kabla hajafariki anasema mimi naondoka, lakini nakuachieni vitu. Katika hadithi aliyopokea Imamu Muslim, hadithi ya Jabir ibn Abdullah, zimekuja riwaya mbalimbali. Riwaya ya kwanza nasema taraktu fikum ma lan tadillu ba'dahu in i'tasamtum bihi, nimekuachieni vitu ambavyo hamtopotea baada yake ikiwa mtashikamana nazo, ikiwa mtashikamana navyo. Akasema tena katika riwaya nyingine, taraktu fikum ma in i'tasamtum bihima au bihi lan tadillu ba'di abada. Akasema tena taraktu fikum ma in tamassaktum bihima lan tadillu ba'di abada, nimekuachieni vitu ambavyo mkisema mtashikamana navyo hamtopotea baada yangu abadan. Kitab Allahi, malizia, wa sunnati, kitabu cha Allah na sunna zangu. Katuachia vingapi? Cha kwanza ni kipi? Qur'ani kwanza, eh? Alafu ikiwa wewe Qur'ani huitaki, uko mbali nayo, huisomi, huwasomeshi watu Qur'an. Ukilingania, ukitoa da'wa, hutoi aya za Qur'an, huwakumbushi Waislamu kwa Qur'an. Na Qur'an mwishoni mwa suratu Qaf, Qur'an nasema fadhakkir bil Qur'ani man yakhafu wa'id, kumbusha, wakumbushe watu kwa Qur'an, wakumbushi watu kwa Qur'an. Qur'ani umeihama. Waqala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura, na mtume akasema Mola wangu mlezi, watu wangu wameifanya Qur'ani kuwa ni kitu chenye kuhamwa. Ikiwa unairuka, maana mtume akasema kitabu wa sunna, wewe umeruka hii, unakamata hii, umepatia, umekosea. Sharti uanze namba moja na namba mbili, uvikamate vyote viwili. Ni vijana wangapi wa Kiislamu leo wamekamata kimoja? Ukikamata sunna tu, Qur'ani umeiweka pembeni, we si mtu wa sunna, we ni mtu wa bid'a. Ukikamata Qur'ani peke yake ukasema inanitosha, sunna siitaki, we si mtu wa sunna, ni mtu wa bid'a.
Sharti lazima ushike Qur'ani kwanza na ile tafsiri ya Qur'ani, sharhe ya Qur'ani. Wa Allah anamwambia nini mtume ndani ya Qur'an? Wanazzalna ilaika dhikra litubayyina linnasi ma nuzila ilayhim, si ndio hivyo? Wa anzalna ilaika dhikra litubayyina linnasi ma nuzila ilayhim, tumekuteremshia Qur'an ili uweze kuwafafanulia. Qur'an ni wahyi au si wahyi? Na sunna ni wahyi au si wahyi? Mtume kasema, mababu, ala inni utitu lqur'ana wa mithlahu maa. Zindukeni, amkeni, fungueni macho na masikio, hakika yangu mie nimeshushiwa, nimepewa Qur'ani na chenye mfano wake, ambayo ni nini? Ni sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo sisi huu ndo urithi aliyotuachia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Walidhalika, ukienda ndani ya Qur'an, hebu sikilizeni aya iliyo maarufu kabisa. Mtume Muhammad hivi sasa yuko wapi? Yuko wapi? Burundi, Dar es Salaam, Makka, Madina, yuko wapi? Si ashafariki, amerudi kwa Mola wake, si ndio? Allah anatuambia nini sasa? Allah anajua kwamba mtume wake akishaondoka migogoro itaanza. Kweli si kweli? Allah anasema nini? Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul, ikiwa mtakinzana, mtaikhtilafiana juu ya jambo, lirejesheni kwa Allah na mtume. Lirejesheni kwa Allah na kusudiwa nini? Qur'ani kwanza, alafu maana yake Waislamu, pakitokea sintofahamu baina yetu juu ya masala yoyote ya kidini, kwanza tufungue nini? Alafu sunna. Qur'ani na sunna vinahitaji fahamu, uelewa. Utazielewa vipi? Ni lazima baada ya kumstaini Allah, kumtaka Allah msaada, lazima usome vitabu vya ulama wa Kiislamu wakufafanulie aya hii imesemaje. Na ndio maana hapa nimekuambia Al-Imamu Al-Baghawi kasema katika kitabu chake, Al-Imamu Ibn Kathir katika tafsiri yake juzuu ya pili katika tafsiri ya suratu Ali Imran, yauma tabyaddu wujuh wa taswaddu wujuh, siku ambayo nyuso zitanawiri na zingine zitakuwa kiza totoro. Nimesema, nimenukua kauli ya nani? Ya wanawachuoni. Hivi hivi mwenyewe huna uwezo wa kuelewa, ni lazima urudi kwa maulama wakwambie mafhumu ya aya hii na mafhumu ya hadithi hii. Sawa si sawa? Kwa hivyo Waislamu, Allah anatuambia farudduhu ila Allahi war rasul, ikiwa mtakinzana, mtaikhtilafiana, mtagongana, mtapishana juu ya jambo lolote, lirejesheni katika Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Dalili bwana, dalili bwana, alilmu bid-dalil, alilmu bin-naqli walaysa bilaqli. Ilmu utoe ushahidi. Alimamu Shafi anasema alilmu qala Allahu wa qala rasuluhu wa qala as-sahabatu wa ma siwa dhalika fawasawisu shaitani. Ilmu useme Allah kasema, waambie watu Allah kasema katika sura fulani, Mtume kasema katika hadithi fulani, sahaba fulani amesema. Hiyo ndio ilmu. Waislamu, kama ile alitoshi na kuombeni kwa heshima na taadhima nyote mutege masikio kweli kweli. Hebu sikilizeni maneno, hadithi hii nzito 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 kweli kweli. Hadithi ya Al-Irbadu ibn Sariyah radhiyallahu anhu aliyoipokea al-Imamu Abu Dawud kwa nambari 17185, 17185 katika Musnad ya al-Imamu Ahmad. Sahaba Al-Irbadu ibn Sariya anasema Wa'adana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam maw'izatan balighatan wajilat minha alqulub wa dharafat minha aluyun. Siku moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametupa mawaidha mazito, mawaidha ambayo yalikuwa yana ufasaha wa hali ya juu, balagha za hali ya juu, yalikuwa ni wazi kabisa kabisa, hadi nyoyo zimepata hofu, macho yametoa machozi. Mtume kawatikisa masahaba nyoyo zao mpaka macho yanatoa machozi kwa mawaidha ambayo amewapa. Faqulna ya Rasul Allah, alipomaliza wakamwambia, e Mtume wa Allah, kaannaha mau'izata muwaddi', mawaidha ambayo leo umetupa tunahisi ni kama mawaidha ya kutuaga, mawaidha ya mtu wa kuaga. Faausina, tupe wasia ya Rasul Allah, huenda zikatufaa. Akasema usikum bitaqwallah. Nambari moja anasema nakuhusieni kumcha Allah. Alafu akasema wassam'i wattaa, ninakuhusieni kuwasikiliza na kuwatii viongozi wenu. Wa in ta'ammara alaykum abdun habashi, hata kama kiongozi wenu atakayeteuliwa juu yenu akawa ni abdi wa Kihabeshi, ni mtu anawaambia Waarabu, mwana Waarabu baadhi yao ni watu walikuwa majeuri, watu hawataki kujishusha, na anajua Mwarabu kuongozwa na Muhabeshi, mtu mweusi, inaweza kawa ngumu. Anasema hata kama itatokea kiongozi wenu akawa ni mtumwa, akawa mtu mweusi kutoka Habasha, Muhabeshi, mumsikilize na mumtii. Kisha akasema fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira, kwani hakika atakayeishi muda mwingi, muda mrefu miongoni mwenu ataona ikhtilafu nyingi. Ikhtilafu nyingi zipo hazipo? Baina ya Waislamu zipo hazipo? Nitafutie kikundi kimoja cha Waislamu ambacho hakina ikhtilafu. Hadi sisi tunaosema ni ahlu sunna wal jamaa, ba'suhum bainahum shadid tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Utamsikia mtu anasema mimi ni mtu wa sunna, ahlu sunna wal jamaa, kitabu na sunna, lakini wao kwa wao vita. Muona balaa hiyo, eh? Na si kwamba ni wao na wengine, wao kwa wao, kuonyesha kwamba migogoro mingi iliyokuwepo baina ya Waislamu si migogoro inayokusudia dini, ni mambo binafsi tu. Ingelikuwa ni dini, dini siku nyingi ingetuweka pamoja, kwa sababu Qur'ani iko wazi na Sunna iko wazi, si ndio jamani? Kisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira, kwani hakika atakayeishi miongoni mwenu muda mrefu ataona ikhtilafu zilizo nyingi. Akasema wakati huo safu za Waislamu zikipasuka, Waislamu wakiwa wanakinzana, wanaikhtilafiana, wanatofautiana, nyinyi lenu moja, fa alaikum bisunnati, shikamaneni na sunna zangu. Maana yake shikamaneni na njia yangu, shikamaneni na mwenendo wangu, shikamaneni na mafundisho yangu. Wa sunnati alkhulafai rashidin almahdiyin, na sunna ya makhulafa, makhalifa wangu waongofu. Kisha akakokoteza akasisitiza akasema, addu alaiha binnawajid, kamateni kweli kweli sunna zangu na sunna za makhalifa wangu kwa magego yenu. Mnajua magego?
Magego ni yapi? Ya hapa. Mtu akikamata kitu kwenye magego sinakuwa vigumu kumtoa. Kile ukikamata kwa mbele hapa sinatoka tu na jino linang'oka, si ndio hivyo? Kamateni kwa magego yenu. Kisha Mtume akatutahadharisha na bid'a, akasema wa iyyakum wa muhdathati lumur, na jiepusheni na kuongeza, kuzua, kuzusha, uzushi wa mambo, jiepusheni. Fa inna kulla muhdathatin bid'a, hakika kila chenye kuzushwa, chenye kuletwa, chenye kuongezwa katika dini hii ni nini? Ni bid'a. Wa kulla bid'atin dalala, na kila bid'a ni upotevu. Wa kulla dalalatin fi nnar waliyadhu billah, na kila upotevu ni motoni. Bid'a zipo hazipo? Zipo eh? Bid'a zipo. Nani kasema bid'a zipo? Mtume Muhammad. Maana kuna watu wakisikia bid'a tu wanakasirika, washaanza. Ah, jamaa bwana hawafai kabisa. Babu, neno la bid'a wa kwanza kutamka Mtume. Sikasema fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalatin fi nnar. Ni nani aliyetutahadharisha na bid'a? Kasema wa iyyakum wa muhdathati al-umur, jiepusheni na kuzuazua mambo. Sasa kwa nini unakasirika ukisikia bid'a? Si Mtume ndo wa kwanza kutaja kwamba kuna kitu kinaitwa bid'a? Ndiyo sio? Na katika hadithi hii Mtume kataja kulla ngapi? Na kusomeni, wa iyyakum wa muhdathati al-umur fa inna kulla muhdathatin bid'a. Ya ngapi? Semeni. Wa kulla bid'atin dalala. Ya ngapi? Wa kulla dalalatin fi nnar. Ya ngapi? Ya tatu. Hamjawahi kusikia tukiambiwa kwamba si kila bid'a mbaya, kuna bid'a mbaya na bid'a nzuri? Kwa nini? Twende kwenye lugha. Lugha imesemaje? Kulla. Ehe, kuna kullu kulliya na kullu juz'iyya. Si kila kullu ni kullu, kuna kullu kullu na kuna kullu juz'i. Hamjawahi kusikia? Anayesema hivyo huenda akawa ni Mrundi, anabishana na Mtume Muhammad Mquraishi ambaye anajua lugha kuliko yeye, si ndio hivyo eh? Haya, vipi? Sawa, vipi? Allah kasema katika suratu Al-Kahfi, kasema nini? Wa amma as-safinatu fakanat limasakina ya'maluna fil bahri, alafu wa kana waraahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba. Kama kila kullu ni kullu, mbona yule mfalme lile jahazi baada ya kutobolewa kulichukua? Aya imesema ya'khudhu kulla safinatin ghasba, anachukua kila safina kwa nguvu na kwa mabavu. Lakini wale Khidri alayhi salam, baada ya kuitia doa, baada ya kuitoboa, hikma yake ilikuwa hivi kwamba akiona jahazi si zuri limetobolewa lina illa, ataliacha. Ndivyo sivyo? Sasa vipi hapa imetumika kulla wakati yule anachukua kulla safinatin iliyo nzuri na sio safina iliyo mbovu? Ndio hoja hiyo, si ndio? Jawabu ni kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kulla alizotaja katika hadithi hizi ziko ngapi? Haya, tuchukue fa inna kulla muhdathatin bid'a, hakika kila chenye kuzushwa katika dini hii ni nini? Bid'a. Tukaambiwa sio kila bid'a, si ndio eh? Haya, twende linafrid, twende ya pili, wa kulla bid'atin dalala, na kila bid'a upotevu. Kwa hapa tunasema kuna bid'a ambayo si upotevu, inasemwa ndio hivyo eh? Twende ya tatu, Wa kulla dalalatin fi nnar, maana yake nini? Kila upotevu. Sasa ikiwa tunakwenda kuna kulla mbili, itabidi mtuambie na kuna upotevu wa kwenda peponi, si ndio? Mnanielewa ndugu zangu Waislamu? Tuko pamoja? Mnanielewa? Au Kiswahili changu cha Dar es Salaam, jiji la gharama, tunaelewa? Naelewana eh? Naamini kabisa mnanielewa, kwa sababu East Africa yote hii ni ndugu, tunaelewana vizuri eh? Tunatofautiana kidogo tu. Mimi katika da'wa yangu nilivyosoma na nilivyoelewa, huwa sipendi kushambulia watu. Ukisoma in deep Qur'ani na Sunna utagundua kwamba ni shida kubwa sana mtu kushambulia watu. Hata wakosevu, anayekosea dawa yake ni kulinganiwa na sio kushambuliwa. Kuna mtu aliyekufuru akafanya madhambi makubwa kama Firaun. Musa alimwambia faqul hal laka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha faarahu al-ayata al-kubra, alafu fakadhaba wa asa thumma adbara yas'a fahashara fanada faqala ana rabbukumul a'la. Akakaidi nasaha alizopewa na Nabii Musa alayhi salam, na akajiita kwamba yeye ni Mungu mkuu. Pamoja na hayo, Allah anamtuma Musa na Harun, anawaambia idhhaba ila firauna innahu tagha, nendeni kwa Firaun, hakika yake anachupa sana mipaka. Faqula lahu qawlan layyina, kampeni maneno laini. Na huyo ndo aliyodai uungu, kufru. Sawa. Pamoja na hayo, wala usitarajie nitakwambia mtu watu fulani ni bid'a na watu fulani ni bid'a, lakini nitakupeni mfano mdogo tu, na huu mfano mdogo kwa kuwa simtaji mtu jina, atakayejishuku atajua mwenyewe, si ndio hivyo eh? Miongoni mwa alama za watu wa bid'a huwa hawakemei bid'a. Watakemea vipi wakati wao kila kitu kwao sio bid'a? Huwezi kumkuta mtu wa bid'a akisimama akasema khutba yetu ya leo nusu saa dakika 40 tuzungumzie bid'a na ubaya wake. Wasiokuwa na tauhid ni vigumu kuwasikia leo tunazungumzia shirki, lakini akitokea mtu akasema hii ni shirki, watu wa shirki wanakuja juu, hii ni bid'a wanakuja juu, si ndio hivyo eh? Lakini geuza shilingi upande wa pili, haiwezekani ukawa mlinganiaji alafu hulinganii watu juu ya sunna za Mtume Muhammad, kwamba leo bwana jamani, iwe ya wanasemaga Waswahili iwavyo na iwe, leo tuzungumzie sunna jamani, sunna iko hivi, tumeagizwa kufata sunna za Mtume. Sasa hilo naomba mlizingatie. Haiwezekani ukawa unalingania dini miaka na miaka, unafundisha, alafu katika mafundisho yako hakuna pahala unawahimiza Waislamu wafate kitabu cha Allah na sunna za Mtume. Hakuna pahala unawakataza Waislamu waachane na bid'a bila hata kuzitaja, kwa sababu Waislamu wanajua. Waislamu wajinga, Waislamu hamjui bid'a ni zipi na sunna zipi. Sasa wewe ukiona hata bid'a kuigusa jina lake utaki, kuitahadharisha utaki, huenda ukawa maskini wa Mungu umo ndani ya hili jambo. Ndio maana roho inasuta wewe kuizungumzia hili jambo. Na hii haina maana kwamba mimi najitakasa leo kwamba mimi nimekamilika au labda niko hivi, hapana. Wala mtu asitafsiri hivyo kabisa. Hatupaswi kuchagua na kubagua katika kulingania. Tunapaswa zama hizi hasa tuipige sana shirki na ushirikina.
Shirki imesambaa sana kwetu sasa hivi. Kuna watu wanatetea pete, hamjawahi kusikia shirki hizo? Kwa hiyo muhimu sana katika kulingania, tulinganie Waislamu, tuwafundishe tauhid, tuwakataze shirki, tuwalinganie sunna, tuwakataze bid'a. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu alikuwa anapenda kusema, sahabiyun jalilun min sahabati sayyidina Rasulillah, alikuwa anasema ittabi'u wala tabtadi'u, fateni nyie, kazi yenu ni kufata, kwa sababu mafundisho tayari yako na yameshateremshwa tena yako sahihi. Fateni, ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya, fateni yale mlioteremshiwa kutoka kwa Mola wenu mlezi, msifate kinyume chake, msifate kinyume na hivyo wale mkawafanya kuwa ni auliya wenu, vipenzi vyenu, na wala msizue. Alimamu Malik rahimahullahu ta'ala alikuwa anapenda kusema as-sunnatu safinatu Nuh. Sunna jamani ndio nini? Safina, jahazi ya Nabii Nuh. Man rakibaha naja, mwenye kupanda safina ya Nabii Nuh ndio aliyepona. Waman takhallafa anha ghariq, na yule ambaye atakataa kupanda katika safina ya Nabii Nuh, huyo ndo alioangamia. Someni historia, fama amana ma'ahu illa qalil, waliokubali kupanda katika safina jahazi ya Nabii Nuh walikuwa wangapi? 80 na kitu tu. Wote waliopanda katika safina ya Nabii Nuh ndio waliopona. Allah anasema tajri bi ayunina, ilikuwa ikitembea kwa msaada wa Allah. Wale waliokataa kupanda wameangamia. Nini maana yake? Maana yake ukitaka na wewe usiangamie duniani hadi akhera, panda katika safina na jahazi la sunna za Bwana Mtume Muhammad, utapona. Ukikataa kufata sunna, babu, umeangamia. Al-Imamu Al-Harawi katika kitabu chake cha Dhammul Kalam juzuu ya 4 kurasa 124 kayataja haya maneno, na ulamau salaf, wanawachuoni katika wema waliotangulia, walikuwa wakipenda kusema al-i'tisamu bisunnati huwa an-najah, kushikamana na kukamatana na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndiyo uokovu. Fakaifa yarju najata man takhallafa an sabili najah, vipi mtu atake uokovu ili hali hataki kupita katika njia ya uokovu? Na njia ya uokovu hapa ni ipi? Ni ipi? Ni sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wakasema wa akhadha fi sabili lhalaka, na badala yake baada ya kufata njia ya uokovu unafata njia ya maangamivu, alafu wakati huo huo hutaki kuangamia. Akili si akili? Si akili. Tarju najata walam tasluk masalikaha inna safinata la tamshi ala alyabasi. Unataka uokovu na hutaki kupita njia za uokovu. Hii barabara ya ngapi? Hii Buyenzi ipi, ya juu ya chini? Unaambiwa kwenda hivi kuna hatari, kuna simba. Tukitoka hapa kuna simba nasubiri hapa. Unataka kuokoka, kupona, simba asikudhuru au utaki? Utapita hii au utapita hii? Utapita hii. Sasa vipi mnataka kupona, kuokoka siku ya Kiyama mbele ya Allah, msiadhibiwe? Na njia ya uokovu mnajua ni kufata Qur'ani na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alafu hamtaki kufata njia ile ili muokoke, mupone, msiadhibiwe, msipate tabu. Tuko pamoja Waislamu? Al-Imamu Dhahabi anapokea katika kitabu chake Siyaru A'lami Nubala Juzuu ya 10 ukurasa 518 anasema anna al-Imama Yahya ibn Yahya An-Naisaburi Sheikh al-Bukhari wa Muslim, mwanawachuoni Imam Yahya ibn Yahya An-Naisaburi, mwalimu aliyemfundisha Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim, alikuwa anapenda kusema adhabu ani sunnati afdalu min al-jihad, kutetea sunna za Mtume Muhammad hilo ni bora kuliko kupigana vita vya jihad. Vita vya jihad vitapiganwa, ushindi utapatikana basi, lakini sunna zikitetewa, zikafundishwa, zikaenezwa, umma utanyoka haunyoki? Umma utanyoka milele na milele biidhni rrahman alladhi allama alquran. Alimamu Abu Ubaid Alqasim Ibnu Sallam rahimahullah alikuwa anapenda kusema almuttabi'u lissunnati kalqabidi ala aljamri, mwenye kufata sunna za Mtume huyo ni sawa na mtu aliyeshika kaa la moto. Hivi leo wewe mtu akikuona tu na ndevu na kanzu fupi haivuki vifundo viwili, ile sunna mbili tu hizi, kuna watu wanapata tabu, hawapendi muonekano huo. Uongo kweli? Sasa mwenye kufata sunna za Mtume ni kama vile aliyekamata kaa la moto, akasema wa huwa alyawma indi afdalu min ad-darbi bisuyufi fi sabilillah. Na mimi Abu Ubaid Al-Qasim ibn Sallam, kwangu mimi naona kukamatana ni sunna ni bora kuliko mtu kushika panga kwenda kupigana jihad katika njia ya Allah. Katazame tena katika Siyaru A'lami Nubala juzuu ya 10 kurasa 499 na katika Tarikh Baghdad ya al-Imam Al-Khatib Al-Baghdadi juzuu ya 12 kurasa 410 utaona akhbari hizo zikiwa zimetajwa. Qur'ani katika kuhimiza na kusisitiza, nikiwa mwishoni mwishoni mwa muhadhara wangu, Qur'ani imesema role model wetu ni nani? Role model mnajua? Mnasemaje Kifaransa? Role model. Eh? Model. Model. Role model yani mtu wako unayomfuata, unamuiga. Eh? Da, Kifaransa kigumu. Lakini mmenielewa. Role model manake, angalieni leo vijana wenu wa Buyenzi. Hakuna vijana wanajifananisha na Messi. Hakuna vijana wanajifananisha na nani? Hebu nitajieni majina yao. Cristiano, Cristiano, jina inaitwa Cristiano, afu unajifananisha naye. Si majanga wewe? Ha, mwingine? Haya, tuachane na hawa, tuje kwa nani? Waimbaji wetu wa kibongo. Hakuna watu wanajiita majina yao, wanajulikana kabisa. Yani almar'u ma'a man ahabba, kila mtu atafufuliwa na yule aliyempenda. Na mwanadamu kawaida yake akimpenda mtu anajifananisha naye. Nitakupeni mfano mdogo. Alhamdulillahi rabbil alamin, katika fadhila alizonipa Allah na naamini ni mtihani kwangu, kama alivyosema Suleiman alayhi salam, hadha min fadli rabbi liyabluwani aakfuru am ashkuru am akfur. Wako vijana wanafuata mwenendo wangu wa kidawa, hata uvaji wangu, si ndio? Mmoja nimekutana naye wapi kule Kinama, Isa Kishki, anavaa kama mimi na hata ameshanishinda, amenifunika. Kanipenda kwa ajili ya Allah, kapenda staili yangu ya kulingania ya da'wa, akajifananisha na mimi, si ndio? Sasa mtu wetu, yani mtu wa kwanza ambaye tunaagizwa sisi kumfata na kujifananisha naye ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio role model. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana Hakika amekuwa mtume, imekuwa kwenu nyinyi kwa mtume wa Allah mfano mzuri wa kuiga, kiigizo chema, kioo chenu, mfano wenu, kudwa yenu, role model wenu. Leo Muislamu mzima humfati Mtume Muhammad na unadai unampenda Mtume Muhammad. Mshairi anasema ta'si rasula wa anta tudhhiru hubbahu la'amri hadha fil qiyasi ba'idu law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Unamuasi mtume na huku unadai unampenda. Ninaapa ya kuwa madai yako yako mbali na kipimo cha akili, kiasi ya akili. Lau mapenzi yako juu ya mtume yangelikuwa ya kweli, ungemtii mtume na ungemfata. Uongo kweli? Kwani hakika siku zote anayependa kwa anayempenda anakuwa ni mwenye kumfata na mwenye kumwiga. Mfateni Mtume Muhammad, muigeni Mtume Muhammad, jipambeni na tabia za Mtume Muhammad, jipambeni na sifa za Mtume Muhammad kadri ya uwezo wenu, kadri ya uwezo wenu. Ushahidi shekhe, kadri ya uwezo wenu. Fattaqullaha mastata'tum, mcheni Allah kadri mtakavyoweza. Lakini we huna sunna hata moja, pangu pakavu tia mchuzi. Hii ni ishara ya kuwa humpendi mtume. Ungempenda ungejifananisha naye. Wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, na yale aliyekuleteni Mtume Muhammad yachukueni, na yale aliyokukatazeni yaacheni. Mangapi ametuletea, mbona hatuyachukui? Mangapi ametukataza, mbona hatujikatazi? Miongoni mwa mambo aliyotukataza tusisengenyane. Tunasengenyana, tusengenyane? Miongoni mwa aliyotukataza tusiitane kwa majina mabaya. Tunaitana, hatuitani? Bali Qur'ani kitabu chenyewe kimesema wala talmizu anfusakum, wala msivunjiane heshima, wala msitukanane, wala tanabazu bil alqab, wala msiitane kwa majina mabaya. Leo tunaitana kwa majina mabaya, tutane kwa majina mabaya. Ukimwona mtu anawatukana Waislamu wenzake na anawaita majina mabaya, huyo sio mtu wa sunna, huyo ni mtu wa bid'a. Sababu Qur'ani imekataza kutukana na kuita majina mabaya, na sunna imekataza. Hebu angalieni Qur'ani, wala tasubbu alladhina yad'una min duni llah fayasubbu Allaha adwan bighairi ilm, msiwatukane wale makafiri wanaomwabudia Mungu asiyekuwa Allah. Jamani, kama matusi yafaa, aliyekuwa anastahiki kutukanwa, kuporomoshewa matusi na kuvunjiwa heshima si makafiri? Si wanaabudia Mungu asiyekuwa Allah? Hili si kubwa au dogo hili? Lakini pamoja na kwamba wanamwabudia asiyekuwa Allah, Allah akasema fala wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah, msiwatukane wale ambao wanaomuomba Mungu asiyekuwa Allah. Leo mimi nikikwambia tusitukanane, utaniambia mimi sifai, sina msimamo mzuri. Qur'ani imesema msitukanane. Qur'ani imesema msiwatukane makafiri. Fayasubbu Allaha adwan bighairi ilm, watamtukana Allah kwa uadui pasina ilmu, watarejesha matusi kwa Mungu wenu. Ili kuliepusha hilo, msiwatukane. Na dawa si kuwatukana, dawa kuwalingania, kuwapa dawa. Kweli si kweli? Yale aliyekuleteni mtume yachukueni, na yale aliyowakataza mtume mfanyeje? Muyache. Nataka nimalizie. Qur'ani inasema mkimfata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam taongoka. Katika Suratul A'raf Qur'an inasema Wattabi'uhu la'allakum tahtadun, na mfuateni Mtume Muhammad, mkifanya hivyo mtaongoka. Qur'ani inasema tufate yaliyoteremshwa juu ya mtume, na yaliyoteremshwa juu ya mtume ni Qur'ani na Sunna. Suratul A'raf, ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, fuateni yale ambayo mmeteremshiwa kutoka kwa Mola wenu mlezi. Wala tattabi'u min dunihi awliya, msifate kinyume chake wale mnaowafanya ni mawalii wenu, bimaana marafiki zenu na vipenzi vyenu, kinyume cha Allah na mtume wake Muhammad. Qalilan ma tatadhakkarun. Mada yetu ya leo ilikuwa inasema yauma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, siku ambayo nyuso zitanawiri, zitang'aa, zitashaini na kumeremeta, na kuna nyuso zitapauka, zitakosa raha, zitakosa furaha, zitapigwa na weusi kama vile wa kipande cha usiku kiza totoro. Akina nani ambao nyuso zao zitanawiri siku ya Kiyama? Waliofuata sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na akina nani ambao nyuso zao zitakuwa pangu pakavu tia mchuzi siku ya Kiyama? Watu wa bid'a. Tunapaswa sote tufate sunna za Mtume na tuache mambo ambayo ni ya kuzua katika dini. Wasia wangu wa mwisho, tumeona katika taarifati mbalimbali za sunna, af'alu nabii, aqwalu nabii, taqriratu nabii, sifatu nabii alkhalqiyya walkhuluqiyya, matendo ya mtume, maneno ya mtume, takrirati za mtume, sifa za mtume za kimaumbile na tabia. Sunna ambayo imetushinda Waislamu wengi ni sunna ya tabia njema. Uongo kweli? Tabia Sheikh, tumefeli, tumefilisika hasa kwenye tabia. Unaweza kumkuta mtu mashallah anafuata sunna nyingi, anafunga Jumatatu, anafunga Alhamis, ameweka ndevu, sunna ya mtume hiyo, nguo zake hazivuki vifundo viwili, anafuata sunna nyingi, lakini maneno yake mabaya, mdomo wake unanuka kama choo, hajui kulingania. Allah anasema ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana. Kuna mawaidha mabaya? Qur'an anasema lingania, ita katika njia ya Mola wako mlezi kwa hikma na mawaidha yaliyo mazuri. Hujawahi kusikia mawaidha mabaya? Hujawahi kusikia leo mtu anaweza akaanza darasa lake akafundisha? Mimi nimetoa hapa karibia saa nzima, si ndio? Nimetaja watu, nimejeruhi watu, bid'a nimetaja, sikutaja? Nimezipinga, sikuzipinga? Sijakwambieni ya kuwa kuna watu wanalingania miaka 10, 20 hawajawahi kukemea bid'a wala kuhimiza sunna. Sijawahi kukwambieni? Lakini kuna watu wakishazungumza tu kazi kutukana. Na Mtume anasema sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufrun. Kumtukana mtume, kumtukana Muislamu ni ufuska. Wewe unahitaji kumlingania. Ndugu yangu mashallah, nimekuona jana barabara ya 5, Allah kulipe wewe na walipe yote. Unaitwa nani? Shaabani kwa mfano. Shaabani naona mimi amepinda, haiko sawa sawa, ana khurafati nyingi, ana bid'a nyingi, ana mambo hata kishirikina shirikina. Toa mfano samani Mimi kama mwalimu, kama imamu, kama shekhe, kama dai, mafundisho yanasemaje?
Tumkose huyu aendelee kupotea, apotelee mbali, afe hivyo hivyo na hali hii, na akhera akachomwe moto, au tumfanyie da'wa apate hidayah? Sasa ili nimfanyie da'wa apate hidayah, natakiwa nimpe maneno mazuri, maneno mabaya. Sasa haya maneno mabaya nyinyi mmeyatoa wapi? Ukimwona mtu anajiita mtu wa sunna kisha anatukana watu, si mtu wa sunna. Mtume hajawahi kukutukana. Mtume hajawahi kutukana. Namalizia, shekhe wangu huyu anakaa mbali huyu, alafu kashikwa na mkewe, afurukuti bwana, uongo bwana. Yaani muda wote anaomba dua tu nimalize, asema anakaa mbali, wakati mimi nilipofikia na yeye dakika 10 tu. Ndio hivyo ndugu yangu, namtania. Time sidhani kama itaruhusu, lakini naomba nikupeni aya moja ya mwisho. Miongoni mwa sunna, la budda an yakuna almuslimu sahlan layyinan. Muislam katika sunna lazima uwe simple, uwe tunasema nini? Uwe wa kawaida, uwe laini, unaingilika. Almu'minu ya'lifu wa yu'laf. Ukiona Muislamu haingiliki kama mwanajeshi, hasalimii, kakakamaa muda wote kama anacheza karate, dawa yake ni kupasua watu, kutukana watu, si mtu wa sunna, ni mtu wa bid'a. Hakuna dawa ya aina hiyo. Allah anamsifu Mtume Muhammad. Aya yangu ya mwisho nitawakumbushia, fabima rahmatin min Allahi linta lahum, kutokana na rahma za Allah Muhammad ukawa laini kwao. Mtume alikuwa laini kwa wanafunzi wake au alikuwa mgumu? Kwa nini sasa nyinyi mnakuwa wagumu kwa watu? Walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu, walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik. Lau Muhammad ungelikuwa una maneno magumu, lugha ngumu, lugha chafu, moyo mgumu, lanfaddu min hawlik, wangekukimbia. Kana kasaban, alikuwa akichuma watu, akiteka watu, wanamkimbilia wamkimbii. Na akawaambia baadhi ya masahaba zake, inna minkum munaffirun, miongoni mwenu muko mnaowakimbiza watu katika dini. Na mashekhe wa zama hizi tuko wengi tunawakimbiza watu katika dini. Uongo kweli? Kaingia mtu na panki lake, mnaita panki eh? Kaingia mtu na panki lake, kaingia msikitini, ana imani, ana imani. Kwani wangapi wana mapanki, wanakula mabange, wanakula madrugs, hata kuswali hawataki. Kaingia msikitini bado unamfukuza. Ukishamwona tu panki hiyo kama jogoo utaenda motoni. Naha an-nabiyu sallallahu alaihi wasallam anil qaza, Mtume amekataza. Atarudi msikitini kwako? Faida siku ya pili atapata, siku ya tatu atapata. Mwache we, elimisha tu, atabadilisha mwenyewe. Siku moja kule kwangu kuna kijana na rasta kaingia msikitini. Baada ya swala akaniambia, naomba tupige picha. Naomba Sheikh nipige picha na wewe. Afa akanipa maneno, akanifunga funga magoli yote. Akaniambia wengine wanapiga picha na kina Diamond na kina Harmonize, lakini mimi naomba nipige, mimi napenda kupiga na watu wa dini. Unachomoka vipi hapa? Akachukua akapiga. Sasa alipoweka kwenye akaunti yake, matusi nakula mimi. Sasa mimi ndo na rasta. Mimi najiuliza, mimi ndo na rasta. Kosa liko wapi? Nipe aya, nipe hadithi. Sisi tumeambiwa kitabu na sunna, farudduhu ila Allah war rasul. Yule nishamuonyesha mahaba, nimeonyesha mimi niko ni simple. Kesho nikimwambia atanisikiza, nisikilize. Ah, mimi sitaki. Wewe Firauni. Wewe Firauni. Unaona mimi hii nini? Bob Marley hatari, twenda motoni we. Atatoka pale ananichukia na nitaenda kuulizwa kwa nini Muislamu yule nimempa maneno magumu. Tuwavute watu katika dini.
Iblisi anawavuta, sisi tuwavute. Vijana wanapotoshwa na mengi. Vijana Diamond anawapotosha, manyimbo yake umehifadhi kweli kweli, sawa? Harmonize sijui nani, sijui. Vijana wanawafuatilia, vijana wanafuatilia ma TikTok manini. Mungu awaongoze vijana wetu. Wakija msikitini wanakutana na maneno magumu. Hebu niambieni, kuna vijana kwa taarifa yenu wanatafuta misikiti. Sema barabara ngapi? Kule siendi. Nenda kuswali wapi? Dar es Salaam, kule siendi. Msikiti ule bwana utapewa maneno magumu, maneno matusi utapewa. Hii ni masuhulia. Mashehe mnaofanya hivyo mtaenda kuulizwa mpaka watu wanawakimbia. Mtume alikuwa akivuta watu, anavuta watu. Miaka ya nyuma huko kwetu, mtu akiingia na suruali ndefu na kanzu ndefu, kuna mkasi mihrabu, anakatiwa, utadhani fundi cherehani msikitini yupo. Haya wapi Allah akasema na Mtume akasema muwakate? Wapeni dawa kwanza, si ndio? Mimi unanikatia suruali yangu ndefu, unanikatia kanzu yangu ya kwako ya kwangu, si balaa inaanza? Si mnaanza ugomvi? Bado kuna sunna nyingi zinatushinda. Shikamaneni na sunna ya akhlaqi za Mtume Muhammad, tabia za Mtume Muhammad, roho nzuri ya Mtume Muhammad. Wallahi natamani kusema mengi, lakini niseme pale niliyoyasema, pale nilipopatia ni taufiki ya Allah, na pale nilipokosea ni mapungufu ya kibinadamu. Hakuna mwanadamu hata mmoja ambaye hakosei, yupo? Kwa hiyo pale nilipopatia ni taufiki ya Allah, pale nilipokosea au nikatereza, mapungufu ya binadamu, Allah anilipe mimi na awalipe na nyinyi juu ya kikazi hichi chema na bora. Tumeketi kwa muda mrefu zaidi ya risali moja, tunakumbushana qala Allahu na qala rasuluhu. Allah ajalie tuliyoyasikia tuweze kuyafanyia kazi. Allahumma ij'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanah. Allahumma ruddana ilayka raddan jamila, ruddana ila kitabika wa sunnati nabiyyika Muhammadin sallallahu alayhi wasallam raddan jamila. Allahumma hdina wahdi bina, Allahumma hdina wahdi bina. Allahumma yadhunnu an-nasu bina khayran wa inna la sharru an-nasi in lam ta'fu anna. Allahumma arhamna fa anta bina rahim wa la tu'adhibna fa anta alayna qadir waltuf bina fima jarat bihi al-maqadir innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma kama jama'tana fi hadha al-masjid ijma'na ghadan fi al-firdaus al-a'la ma'a an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Naam, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kwa kweli kwanza tuzitoe shukurani za dhati kwanza kwa shekhe wetu, mgeni wetu Shekhe Nuruddin Kishki Al-Ahdali. Kadhalika tunatoa shukurani za dhati kwa ndugu zetu wasimamizi wa masjidi hii chini ya uongozi wa Sheikh Hamisi, bila kumsahau mzee wetu mwalimu wetu Sheikh Nabati. Kwa kweli na Waislamu wote kwa ujumla tunakushukuruni. Mimi nikisema kadiri anavyokuoneni Sheikh Nuruddin anazidi kuhisi zaidi kuendelea narudi katika nchi hii ya Burundi. Kwa kweli tunamshukuru na hilo tulimtoa hofu. Bado kwa kuna baadhi ya kauli za wajinga zilizungumzwa sana, Sheikh Kishki mtu wa bid'a, Sheikh Kishki hivi na hivi. Sisi tukamwambia Sheikh, wewe njoo Sheikh, una kabuli katika nchi hii ya Burundi. Sasa watasema ni kama kuhahaha tu, wataendelea na haha. Sasa Waislamu, na ndio kwa maana acha tusiseme tu mengi, lakini msikilizeni Sheikh kama alivyokuambieni, kwamba ni kama vile mtu alikuja akaniambia kabisa, ananipigia simu, Sheikh unampokea mtu wa bid'a? Nikasema tabia ya masheikh wa Burundi baadhi, lakini wanazidi kukaa Burundi kama utumbo ndani ya tumbo, hawatoki. Sasa mnapokuwa hamtoki, hamwajui watu. Tuulizeni sisi tunatoka kule, tunawajua watu, tumekaa na watu, tumewasikiliza watu. Kwa hiyo msikilizeni Sheikh. Ningeomba hichi kikosi chote kiko hapa kesho adhuhuri barabara 13. Tunaomba hichi kikosi kiko hapa kesho adhuhuri barabara ya 13.
13 shekhe, takbir! Kwa hiyo tuko tayari, tuko tayari inshallah. Wallahi shekhe, usalama upo tena, usiwe na shaka wala wasiwasi, hakuna shida, hamna shida shekhe.
Ya Ahlul Jamaa hapa kwetu, ili kumkabidhi shekhe angalau kitu kadogo kama zawadi, inshallah, kwenda kwa ndugu zetu
Sema tunamshukuru Allah.
Masjid Jamia barabara ya 13, alafu itakuwa upande wa kina mama futa saa 12 pale katika pale kuu maarufu kwa Hajat Habiba, na baada ya maghrib chini na mashetani binadamu, na yale yote ambapo watu wanakuja pengine kinyume, Mwenyezi Mungu atenge nayo inshallah.
Haturudi tena, tutarudi Allah akipanga wakati mwingine. Amin.
Hatuna mengi zaidi ya hayo, tunasema salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama itawezekana shekhe, kama unaweza kusalimia kidogo kama kumbukumbu, na hiyo itakuwa ni kama kiapo kwenda hiyo kitu inshallah. Falitafadhalan mashkuran au makturan. Wale ambao wanataka kumsalimia shekhe wanakaribishwa inshallah. Shekhe tunamuomba Mwenyezi Mungu ampe shehe yetu huyu, na anafanya mengi sana katika umri wa maisha yake na dini yake. Fanya Mwenyezi Mungu amlipe. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tayari tayari jamani, tayari.
Sheikh, tunakumisi sana.
Tunampenda sana Sheikh Kishki.
Tunakupenda.
Tunampenda sana Sheikh Kishki kwa ajili ya Allah. Tunampenda sana. Karibu wetu Burundi. Sheikh Kishki tena. Mgeni wetu. Karibu tena. Unaonaje tubaki wa Burundi? Tunataka ubaki wa Burundi.
Tutapata dua leo. Tutapata dua leo. Jana
Tunataka awe shehe wa Burundi.
Muombe dua hapo hapo.
Amina Rabi. Amina Rabi. Amina Rabi. Amina Rabi. Amina Rabi. Amina. Amina Rabi. Amina Rabi. Amina Rabi. Sallallahu alaihi wasallam.
Maisha duniani hadi akhera.
Amina Rabi.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.